Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja nikupe mifano ya kwenye Biblia. Umewahi kujiuliza kwa nini Yesu walimtoboa kwenye mikono na wakamtoboa kwenye miguu, na alivaa taji ya miiba kichwani, na wakamtoboa kwa mkuki kwenye moyo wake? Kwa sababu Mungu alikuwa anatuonyesha muunganiko ulioko kati ya mikono na miguu na moyo na kichwa. Huko kwenye kichwa kuna mdomo. Tuko sawa sawa? Umewahi kujiuliza kwa nini makuhani walipokuwa wanapakwa mafuta, ile damu ya kondoo aliyetolewa kama sadaka, damu yake ilikuwa inapakwa kwenye sikio, kwenye kidole gumba cha mkono na kidole gumba cha mguu, kwa sababu alikuwa anaunganisha usikivu wake na kuenenda kwake na kushika kwake. Nataka udake vizuri, kwa sababu watu wengi sana hawajausoma msalaba na kuangalia wapi Yesu alijeruhiwa. Ukisoma msalaba na ukatizama Yesu alipojeruhiwa, kila mahali alipojeruhiwa kulikuwa na kitu. Tunaenda sawa? Kwa alipopigwa mijeledi mgongoni, kwa kupigwa kwake tumepona. Alipotobolewa kwenye miguu, alikuwa anashughulika na kibebeo cha nyayo. Tuko sawa sawa? Kwenye mikono, Biblia inasema tabariki kazi zako zote za mikono yako. Alikuwa anakomboa baraka zako ambazo unatakiwa kuzipata kwa utendaji wako. Kwa sababu unaweza kuwa unafanya kazi nzito, lakini baraka unazipata ni kidogo. Tunaenda sawa sawa? Walipochukua taji ya miiba wakamvika kichwani, alikuwa anakomboa adhabu aliyopewa Adamu ya kwamba nchi itakuzalia miiba. Maana yake utafanya kazi kwa tabu, uchumi wako utaupata kwa tabu, utakula kwa shida. Kwa hiyo ilikuwa lazima Mungu aweze kutusaidia. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hakumweka mtu aishi kwa kazi tu peke yake. Lazima aishi kwa kazi inayoelekezwa na akili yake. Mko mnanipata? Ngoja nirudie tena. Watu wengi sana wanafikiri tu ni kufanya kazi. Hapana, ni kufanya kazi kufuatana na akili yako. Mungu anaituma kufanya kitu gani? Ndio maana maandiko yanasema ukiwa nje ya Yesu unakuwa mkia, ukiwa ndani ya Yesu unatakiwa kuwa kichwa. Kichwa maana yake ni utaishi na kufanikiwa kwa kufikiri zaidi. Kwa hiyo watu wengi ambao wanafanya kazi kwa kufikiri wanalipwa mishahara mikubwa kuliko wanaofanya kazi kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kabisa ndivyo taratibu ulivyokaa. Ni wa kibiblia kabisa. Ni wa kibiblia kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisoma juu ya mashambulizi ya shetani kwenye bustani ya Eden, maandiko yanasema yalienda kwenye fikra, kwa hila, kwenye hila, kwenye fikra, ili abane kufikiri kwetu. Cheki adhabu baada ya Adam kukubaliana na kitu alichoambiwa na shetani. Cheki adhabu inaenda wapi? Kwenye ardhi, kwenye uchumi. Number 1. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Ni vizuri sana uweze kufahamu hivi vitu, vitakusaidia.